Yaani mkusanyiko wa hayo maandiko matakatifu. Kwa hiyo unaposikia neno Biblia ni mkusanyiko wa maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyoandikwa na watumishi wake wa Agano la Kale na watumishi wake wa Agano Jipya. Na tukaonywa ya kwamba katika Biblia hiyo imehakikishwa, ilimpendeza Mungu ya kwamba mkusanyiko huo umekamilika, umejaribiwa na Mungu akaona unafaa kuwaongoza watu. Tuliposoma katika waraka wa Paulo kwa Timotheo akatuambia kila andiko lenye pumzi ya Mungu lililoko katika huo mkusanyiko, lililoruhusiwa kuwa sehemu ya mkusanyiko huo, lafaa kwa mafundisho, lafaa kuwaonya watu, kuwaelekeza, kuwaadibisha ili watembee katika haki. Tena aya ikasema ili mtu wa Mungu awe kamili, apate kutenda kila tendo jema, anakamilishwa kupitia maandiko hayo yaliyotengenezwa katika mkusanyiko wa vitabu 66. Neno la Bwana likasema, kwa hivyo basi usijaribiwe kuongeza maneno yako kando ya hayo maneno, wala usijaribiwe kuondoa au kupunguza, maana ukifanya hivyo, tukaambiwa katika kitabu kile cha Yohana, Ufunuo wa Yohana 22, yeye atakayeongeza Mungu atamuongezea mapigo, na yeye atakayethubutu kupunguza Mungu atamupunguzia sehemu yake moja katika ule mti wa uzima, mbili katika ule mti mtakatifu. Hivyo kutakuwa na watu ambao watakuwa na matumaini makubwa ya kwamba wanaenda mbinguni, ila saa ikifika wataambiwa nafasi yako haipo, iliondolewa kwa sababu ulikuwa ukipunguza maneno na kuwafundisha watu hivyo, na ulikuwa ukiongeza maneno. Biblia ikatuambia tulitumie kwa uhalali neno la Mungu, ndivyo utakavyofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukamwambia mikutano yetu hii tutatumia kwa uaminifu neno la Mungu aya kwa aya, na katika Isaya 8:20 ilituambia waenende kwa sheria na ushuhuda. Kama hawataenda sawasawa na neno hilo, bila shaka kwa hao patakuwa hapana asubuhi. Aya ya 16 ikasema, basi ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Hivyo tukawaambia tunapokuja katika mikutano hii tumefungasha kitu kinaitwa sheria ya Mungu, yaani neno la Mungu. Tutatumia neno la Mungu Biblia, lakini tumefungasha ushuhuda. Tukaambiwa Ufunuo 19 inatuambia Ufunuo, ushuhuda wa Yesu ni roho ya unabii. Roho ya unabii ndiyo ushuhuda unaoshuhudia. Kando ya yale yaliyomo katika neno la Mungu Biblia, kuna maandiko mengine ambayo Mungu ameyaruhusu yaandikwe, lakini yanathibitisha habari zinazomhusu Yesu Kristo. Ndiyo maana tukaambiwa ushuhuda, roho ya unabii ndiyo ushuhuda unaoshuhudia habari za Yesu Kristo.
Amina.
Tutavitumia vyote hivyo vitakavyohitajika kwa ajili ya ushuhuda. Hivyo karibu tena. Sasa leo tutaanza kusogea katika kurasa za ndani. Baada ya jana kushughulika na utangulizi, tufahamu mipaka na miiko ya neno la Mungu. Leo tutasogea mbele kidogo katika kile kitabu kinaitwa kitabu cha Mwanzo. Miongoni mwa vitabu ambavyo vimeleta shida, vimeleta sitofahamu, ni kitabu hicho kinachoitwa kitabu cha Mwanzo. Sasa kabla hatujaenda hapo, nichukue nafasi hii kuwakaribisha watu wote. Naam, msomaji,
Na
karibu tutengeneze mazingira na mwanzo wa mada ya jioni ya leo, Isaya 45 aya ya 11. Isaya 45 aya ya 11. Karibu uweze kutupatia mada inayotupa utangulizi. Tuwakaribishe marafiki zetu, tuwakaribishe ndugu zetu wa imani zingine, madhehebu mengine. Neno la Mungu halibagui. Wote ambao ni wanaharakati wanaotafuta uzima wa milele, wanaotafuta ufalme wa Mungu, tunawaalika tushirikiane pamoja, maana hakuna mwongozo mwingine kando ya Biblia. Njooni tujifunze neno la Mungu. Msomaji, tupe habari Isaya 45:11.
Isaya 45:11 anasema, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Niulize habari za mambo yatakayokuja.
Isaya ngapi unasoma?
Isaya 45 mstari wa 11.
Isaya 45 aya ile ya 11.
Ndio.
Nami nifike ili twende pamoja, msomaji wangu. Isaya 45 aya ile ya 11. Sogea mbele kidogo, anza aya ya 20. Ya 11 utaisoma baadaye kidogo. Hebu tutengeneze kwanza mazingira ya ukaribisho. Aya ya 20.
Isaya 45 mstari wa 20 anasema hivi: jikusanyeni mje
Ndiyo. Jikusanyeni mje, pitianeni mje.
na kukaribia pamoja,
Na mje ili mkaribie pamoja,
ninyi wa mataifa mliookoka.
ninyi mliookoka wana wa mataifa.
Hawana maarifa wale.
Tulia kwanza msomaji. Neno linasema jikusanyeni mje, karibieni enyi wana wa mataifa mliookoka. Utambulisho huu unatupatia mwaliko kwa asili sote tulikuwa ni watu wa mataifa kwa kipimo kile cha taifa takatifu la Israeli. Yeyote aliyepokea habari za Bwana Yesu akiwa mtu wa mataifa anaunganishwa katika sehemu ya uzao mteule kwa imani, na katikati yao kuna wale watu ambao waliookoka. Neno linasema hata wale waliookoka ambao kwa lugha rahisi wanaitwa warokole, tunawakaribisha kwa neno la Bwana la Isaya 45 aya 20, anasema karibuni na ninyi, maana tunatumaini ya kwamba ninyi pia ni wanaharakati mnaotafuta ufalme wa Mungu kama sisi, na kwa sababu hiyo hamna mwongozo mwingine mnaoutumia kando ya Biblia tunayoitumia mahali hapa. Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie huru ya kwamba mnakuja kusikia neno la Mungu likusoma, wala sio maneno ya mhubiri. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na wale wengine wote wa imani zingine, karibuni sana katika mwanzo wa kufungua aya zetu za maandiko matakatifu. Lakini ninatamani huenda kukawepo na ndugu zetu Waislamu katika kijiji hiki, lakini wao nao pia ni wanaharakati, wanatamani uzima wa milele, wanajiandaa kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, nao pia ni wanaharakati. Ngoja niwaambie ukweli ni kwamba hakuna mbingu au pepo ya Muislamu peke yake, alafu tena pawe na pepo au mbingu ya Msabato peke yake, pawe na mbingu au pepo ya Mpentekoste peke yake. Jambo hilo halipo. Mbingu ni moja, paradiso ni moja, wote tunatafuta hiyo, japo tuko katika maingilio na milango tofauti, lakini mbingu ni moja. Hivyo yatupasa, kwa kuwa tuna miongozo inayotuelekeza namna ya kuingia huo uzima wa milele, inapokuwa ikisomwa, tuanze kuwa na uzoefu wa kuwa mahali pamoja, kuiangalia hiyo ramani ambayo inatuongoza tufike kwenye hiyo pepo ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Natamani nitumie pia kitabu kimoja cha ndugu zetu Waislamu. Kitabu hiki kinaitwa Mkweli Mwaminifu, juzuu ya 3 na ya 4. Nahitaji msomaji unisomee maneno haya, maneno mazuri kwa ajili ya utambulisho na ukaribisho wa ndugu zetu. Sikiliza ambavyo ndugu zetu pia wanasema katika maneno haya, tuyatumie kwa sababu wote ni wanaharakati tunaotafuta uzima wa milele. Ndiyo, ndiyo.
Anasema tunawataka hao Wakristo nao wasome vitabu vyetu,
Mkweli Mwaminifu ni kitabu ambacho ni maarufu na wanakiamini Waislamu karibu wote. Na nukuu juzuu ya 3 na ya 4 inasema, tunawataka hao Wakristo nao wafanyeje?
wasome vitabu vyetu
Wasome vitabu vyetu
kama sisi tunavyosoma vitabu vyao.
kama vile sisi, yani Waislamu wanavyosoma vitabu vya Wakristo, hata Biblia na vitabu vingine.
Wasome hivi vitabu vya Waislamu,
Wasome kwamba tunahusiwa Wakristo pia tusome vitabu vyao Waislamu. Kwa nini tuvisome?
kisha watazame na wafikiri.
Ili tutazame yaliyomo ndani ya hivyo vitabu, alafu tusiishie kutazama, tufikiri. Tutafikiri kwa sababu ya nini, msomaji?
Mola kawapa akili,
Kwa kuwa Waislamu wanatambua sisi Wakristo pia Mwenyezi Mungu katujalia akili.
kisha wapambanue wenyewe ipi dini ya kweli ya Kiislamu au ya Kikristo.
Aha, kumbe vitabu vyao, na kitabu hiki kina masimulizi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliandika akisema Wakristo wanaruhusiwa wasome vitabu vya Waislamu. Mola kawapatia akili ya kupambanua na kufikiri, wasome waangalie yanayosema kwenye hivyo vitabu vya Waislamu na kwenye vitabu vyao Wakristo. Je, vinaweza kupingana au vinawaongoza kwa uzima wa milele? Msomaji, twende.
Hatuwakatazi sisi kusoma vitabu vyetu,
Unasikia maneno hayo kwamba hawakatazi kabisa tusisome vitabu vyao. Aha.
watafute ukweli mpaka waupate,
Wanasema tusome hata vitabu vyao maadamu ni wanaharakati tunaotaka ukweli. Wapendwa, kinachotuokoa ni ukweli wa neno la Mungu. Na mtu yeyote ambaye atajiepusha na ukweli wa neno la Mungu, hata kama yuko kwenye dini maarufu kiasi gani, imani maarufu kiasi gani, hawezi kuiona pepo ya Mwenyezi Mungu. Maliza msomaji.
wasing'ang'anie kitu bila ya kuchungua ukweli wa hicho kitu.
Ehe.
Walinganishe yaliyomo ndani ya vitabu vyao na vitabu vyetu, kisha wataona ukweli uko wapi.
Ehe. Ehe. Asante sana. Kwa hiyo kumbe tumeaswa tuvisome pale inapobidi ili tulinganishe, hivi Waislamu wako sahihi? Kama kuna ukweli ulioko sahihi, tutapelekwa mbinguni na ukweli kwamba tumethibitisha, tuufuate. Na wao wasome vitabu vyetu, wanapogundua kwamba kwenye vitabu vyetu kuna ukweli, waufuate. Bwana asifiwe.
Amina.
Baada ya kusema maneno haya, usione hofu wewe kwamba ni wadhehebu lolote wa imani yoyote. Mkutano wetu ni huru, na mwisho wa mikutano kutakuwa na maswali, hata kama ni ya live. Wewe njoo, tuna vitabu vyote vitaweza kutuletea majibu kuhusiana na masuala ya imani. Sasa baada ya kusema maneno haya, jioni ya leo tunahitaji tuchunguze mada moja, inasema siri ya Mungu Baba. Jamani, somo linasema tunaenda kuangalia siri ya Mungu Baba, Mungu Muumba. Siri ya Mungu Baba, Mungu Muumba. Msomaji wa Korinto wa kwanza aya ya 4, sura ya 4 aya ya kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza ndiyo aya inayotufungulia maada ya jioni ya leo juu ya siri ya Mungu Muumba. Mungu Muumba wetu ana siri, na kwa wengi siri hiyo imefichika, na saa imefika kwa kusikiliza neno la Mungu linavyohitaji kutufunulia siri hiyo. Usikose hotuba za jioni ya leo. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 aya ya kwanza, msomaji.
4 mstari wa kwanza anasema, mtu na tuhesabu hivi
Ndiyo, wewe mtu unayetusikiliza tukipaza sauti mahali hapa, neno la Bwana linasema na utuhesabu hivi
kuwa tu watumishi wa Kristo
kwamba sisi tunaosimama mahali hapa ni watumishi wa Kristo
na mawakili wa siri za Mungu.
na mawakili wa siri za Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Ya kwamba sisi ni watumishi wa Kristo. Yesu Kristo ndiye aliagiza, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Bwana asifiwe.
Amina.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Tunaenda kila mahali tukitimiza agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nyongeza ya pale kwamba pia sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Kuna siri ziko katika neno lake, tumeagizwa tuzifunue, kwa kuwa neno la Mungu ni taa, inamulika yaliyo sirini, yaliyostirika, yaliyofichika, yanawekwa wazi kwa nuru ya neno la Mungu. Na inawezekana wewe ni miongoni mwa watu ambao kumekuwa na fumbo la imani katika maandiko matakatifu. Fumbo linaenda kufumbuliwa kupitia neno la Mungu. Amina.
Amina.
Sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Na msomaji, kwa kuwa sisi ni mawakili wa siri za Mungu, nenda kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Zaburi 25 aya ya 14. Zaburi 25 aya ya 14. 25:14 Zaburi. Neno la Bwana pia linaleta habari nyingine ya siri hii. 25:14 Zaburi.
Zaburi 25:14 anasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao.
Ndiyo. Haleluya.
Amina.
Siri ya Bwana iko kwao wamchao.
Naye atawajulisha agano lake.
Naye atawajulisha agano lake. Kumbe Bwana ana siri, jambo la kwanza, na siri ya Bwana itafunuliwa kwao wamchao, atawajulisha agano lake. Ndiyo maana tunahitaji tuanze, kuna siri ya Mungu muumbaji. Inawezekana ulikuwa hujui, pamoja na kwamba Biblia unayo, umekuwa ukijifunza, ngoja ufuatilie, utaona Utakiri ya kwamba hii ilikuwa ni siri, lakini jioni ya leo nimejaliwa kuifunuliwa. Sasa twende Isaya 45, hiyo siri ya Mungu muumbaji. Tusikie Mungu muumbaji anaanzaje kutueleza habari zake yeye mwenyewe. Isaya 45. Isaya 45, msomaji umefika?
Ndio.
Isaya 45, msomaji nenda ile aya ya 18. Isaya 45 aya ya 18.
Anasema, maana Bwana
Ndiyo. Maana Bwana,
aliyeziumba mbingu asema hivi,
sikiliza haya maneno, kumbuka usisahau, tunaanza kushughulika na siri ya Mungu muumbaji. Maana Bwana aliyeziumba mbingu anasema hivi.
yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu,
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani? Mungu aliyeziumba, Bwana aliyeziumba mbingu na nchi anasema yeye ni Mungu. Twende.
ndiye aliyeumba dunia na kuifanya,
Ndiye aliyeiumba hii dunia na kuifanya,
ndiye aliifanya imara.
ndiye aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa,
Hakuiumba ukiwa,
aliiumba ili kaliwe na watu,
aliiumba hii dunia ili ikaliwe na nani?
na watu, na watu,
Ili ikaliwe na nani? Ninaona leo umeikalia dunia, ndivyo lilikuwa ni kusudi la Mungu, lakini naomba ujue jambo moja, alikusudia hawa watu waikalie, waikalie, waikalie. Je, kusudi lake ni kuikalia tu, waikalie tu, waikalie tu? Jambo unaopaswa uondoke nalo, amesema mimi ni Mungu, ndiye niliyeiumba dunia, sikuiumba ili iwe ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na nani?
na watu.
Na watu. Hiyo pointi usihame nayo, ni ya msingi. Aliiumba dunia ikaliwe na watu, na mwanzo shabaha yake sio kwamba dunia ikaliwe na nyani, ikaliwe na simba, ikaliwe na tembo, ikaliwe na miti. Shabaha yake kubwa, aliiumba dunia ikaliwe na watu, mimi na wewe. Sasa kwa kuwa ametueleza hivyo, yafaa turudi kwenye kitabu kinachotuambia uumbaji. Ni kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya 1. Aliiumba dunia isikae ukiwa, ili hii dunia ikaliwe na watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila shaka alikuwa na makusudi katika kuikalia hii dunia. Alikuwa ana jambo ambalo litampatia furaha atakapowaona wanadamu wakiikalia hii dunia. Mwanzo 1 aya ya kwanza.
1 aya ya kwanza anasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndiyo. Sasa tunaanza vizuri. Hapo mwanzo Mungu aliziumba nini? Mbingu na nchi.
Mbingu na nchi.
Haya, twende.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa,
Nayo nchi ilikuwa namna gani?
ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ehe. Ehe. Isaya imetuambia hakuiumba dunia iwe ukiwa, hakuiumba dunia iwe utupu, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mwanzo 1:1 inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Unaweza ukaona mpaka hapo tayari hajafikia lengo lake. Lengo lake amesema sitaki iwe ukiwa tena utupu, nataka ikaliwe na watu. Lakini hakuwaweka watu moja kwa moja wazibe ule ukiwa na utupu. Badala yake alifanya nini? Somaji, sogea mbele hapo.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ehe.
Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ehe.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ehe.
Mungu akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku.
Ehe. Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naomba usikilize vizuri. Katika siku ile ya kwanza ya uumbaji, Mungu anapoumba mbingu na nchi zikiwa zimejazwa na giza na maji ndiyo yametanda, hiyo nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu. Roho wa Mungu ndiye alikuwa ametulia katika uso wa vilindi vya maji. Lakini usisahau katika Isaya imetuambia hakuiumba ikae ukiwa na utupu, malengo yake aliiumba ikaliwe na watu, mimi na wewe.
Kabla hajamleta huyu mtu azibe ule ukiwa na utupu, hiyo siku ya kwanza Mungu akatoa lile giza kwa kuamuru iwe nuru. Alianza kuziba ule utupu na ukiwa kwa kuweka nuru kwenye ile siku ya kwanza. Nuru ilipopatikana, giza na nuru havikai mahali pamoja, giza likajitenga na nuru, hivyo kukawepo na giza, kukawepo na nuru. Na hiyo ikawa ni siku ile ya kwanza, ameanza kujaza ule ukiwa na utupu kwa kuweka nuru. Bwana asifiwe.
Amina.
Tusogee mbele kidogo katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ile ya 6, Mwanzo 1 aya ya 6, aya ya 6, aya ile ya 6.
Mwanzo 1 mstari wa 6 nasema, Mungu akasema, naliwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Ehe. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Mungu akaliita anga mbingu.
Ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Wapendwa, katika siku ya pili Mungu akaendelea kuondoa ule ukiwa na utupu kwa kutenga maji yaliyokuwa yametanda, akaamuru maji mengine yawe juu, maji mengine yabaki chini, alafu humo katikati litengenezeke anga hili tunaloliona, ambalo juu yake yako maji. Ninyi ni mashahidi, ndio maana kunakuwa na mvua zinanyesha, iko ghala ya maji iliwekwa juu na Mungu katika siku ile ya pili. Sema amina.
Amina.
Hizi zote ni harakati, lakini lengo lake siyo hayo. Lengo lake ni mwanadamu ndiye aikalie. Sasa huyu mwanadamu asipotengeneza miundombinu atakaa juu ya yale maji. Ndiyo maana alianza na yale maji yalikuwa yametawaliwa na giza, amuweke katikati ya giza totoro. Ndiyo maana alianza kutengeneza miundombinu kwa lengo la kuandaa mazingira, huyu mwanadamu amuweke mahali panapofurahisha na kuvutia. Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda aya ya 14 msomaji.
Aya 14 nasema, Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu,
Ndiyo. Mungu akasema iwe mianga katika anga la mbingu,
ili tenge kati ya mchana na usiku,
hiyo mianga itenganishe kati ya mchana na usiku,
nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Hiyo mianga miwili aliyoiweka.
Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, itawale mchana na ule mdogo utawale usiku.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Anazungumzia siku hiyo akatengeneza inayotawala mchana ni jua, inayotawala usiku ni mwezi. Maliza msomaji.
Akafanya nyota pia.
Akatengeneza na nyota pia,
Mungu akaweka katika anga la mbingu,
akaweka nyota nyingi katika anga la mbingu.
itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Ehe, ehe.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne.
Wapendwa, siku ya nne Mungu alitengeneza jua na likaamuliwa liwe linatoa nuru mchana na mwezi usiku na nyota pia. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini tumeambiwa hizi harakati zote Mungu alikuwa anaendelea kuziba ule ukiwa na utupu. Maana Isaya 45 imesema hakuiumba iwe ukiwa, aliiumba ikaliwe na watu. Mwanzo 1 inatuambia ilikuwa ukiwa na utupu, kwa sababu lengo ni la watu, hakuwaweka watu moja kwa moja, maana bado giza ndio lilikuwa ni totoro, halafu maji ndio ilikuwa imetawala. Huyo mtu akimleta amdumbukize kwenye maji, amweke kwenye giza, alianza kuondoa ukiwa na utupu kwa kutengeneza mwanga, kwa kutengeneza nuru. Analeta usiku na mchana. Ni maandalizi ya kumuweka ndugu fulani mwananchi aliyekaa mahali hapa na yule anayetusikiliza. Bwana asifiwe.
Amina.
Sikiliza aya ile msomaji, nenda aya ya 20.
Ya 20 nasema, Mungu akasema,
Ndiyo tunashughulika na Mwanzo 1 hapa, tunatafuta siri ya Mungu muumbaji. Mungu akasema,
maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai,
ndiyo,
na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu.
ehe, ehe,
Mungu akaumba nyangumi mkubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao.
ehe. Asante msomaji, asante msomaji. Sasa nataka nikueleze baadhi ya changamoto iliyowakuta wasomaji wa kitabu cha Mwanzo. Changamoto inayowakuta watu wengi wamesema hivi: Mungu hakuumba kwa siku 6.
Wengine wanasema Mungu aliumba kwa miaka labda 6,000 au maelfu. Inawezekana umeshasikia maneno kama hayo. Hii ni changamoto kubwa. Mungu yeye anapoumba anasema akiliamuru jambo huliambia kuwa, likawa. Zaburi 33 aya ya 6. Nenda msomaji, nataka niwaonyeshe nadharia iliyoingizwa na baadhi ya Wakristo na wasomaji wa Biblia. Wameanza kutikiswa na kuondolewa kwenye imani juu ya Mungu wa kweli, kwa kuamini ya kwamba eti hii dunia na vyote vilivyomo vimeumbwa kwa muda wa miaka maelfu, miaka mingi. Sikiliza 33 Zaburi aya ya 6.
Mstari wa 6 nasema, kwa kuwa neno la Bwana mbingu zilifanyika.
Ndio, rudia usome vizuri. Kwa neno la Bwana, ndio, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika
Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake.
na jeshi lake lote kwa pumzi ya nini?
Ya kinywa chake.
Hilo ni fungu la 6. Nenda fungu la 9.
Fungu la 9 anasema hivi, maana yeye alisema ikawa,
Ehe. Yeye alikuwa akisema inakuwa, yaani yalitokea kwa kutamka kwa neno lake. Ehe.
na yeye aliamuru ikasimama.
Hivi unasikia haya maneno mazuri? Mungu alikuwa anasema. Sasa turudi kwenye mfano pale wa kitabu cha Mwanzo. Mungu anaposema na iwe nuru, ikawa nuru. Hivi umeona hayo maneno yanachukua muda gani ili nuru itokee? Kama ni kwa mfumo huu kwamba iwe nuru, akimaliza tu inakuwa. Kuna miaka hapo, kuna miezi hapo, kuna majuma hapo, kuna masaa hapo, si sekunde tu.
Hamna, hamna, hapana,
Naomba usikilize vizuri. Na Mungu alipofika mahali akasema nchi na izae, kabla ya nchi akasema maji yagawanyike ili pakavu patokee. Naomba usikilize vizuri. Kilichokuwa kinafanyika ni hiki. Mungu kwa kuwa aliumba kwa neno lake, alipokuwa akimaliza kutoa amri ya neno lake kwamba ninyi maji gawanyikeni pakavu paonekane, tayari maji yalianza mchakato wa kutekeleza amri yake. Maji yanaanza kuporomoka, yanaenda huku, yanaenda kulia na kushoto, panatokea kama mvurugiko wa maji, halafu zoezi linaendelea. Mungu ametazama, maji yanarundikana huko, yanakuwa mengi. Hiyo inaitwa ni bahari ya Hindi, bahari ya Mediterranean, bahari maji. Zoezi linaendelea, mengine yanajikusanya katikati ya pakavu, inatokea ziwa Tanganyika, inatokea ziwa Victoria. Operesheni inaendelea. Mungu yeye ametazama, anaangalia, na hilo zoezi lilikuwa linaanza jioni hadi jioni itakayofuata. Maana yake ya kwamba lilikuwa linafanyika usiku na mchana wake. Anatoa amri jioni ile, halafu anatazama namna ambavyo amri yake inatekelezeka. Anaona mambo yanaendelea, maji yanaendelea kujikusanya, yanatokea mabahari makubwa yanajikusanya, maziwa makubwa na madogo yanajikusanya, mpaka mwisho jioni inaenda kuisha, zoezi linakamilika, yamebaki maji machache yanayopitia katikati ya nchi kavu. Hiyo ndio inaitwa mito. Mungu akaona hiyo mito ibaki iendelee kuhudumia viumbe katikati ya hii nchi kavu, maana hayo makusanyiko ya maziwa na mabahari yatakuwa yako mbali. Hii mito itakapoondoka, changamoto, akaiacha iendelee kuhudumia. Ndivyo Mungu alivyoumba. Je, nikuulize swali, unadhani kwa tendo hilo linaweza likakufanya ufikirie Mungu alitumia miaka maelfu kuumba?
hapana.
Kama alikuwa akisema tu alafu anatulia anaangalia zoezi lake linavyofanyika, na linachukua usiku na mchana, usiku wenye masaa 12 na mchana wenye masaa 12, yani saa 24, zoezi linaisha. Likiisha anasema tazama ni chema, ikawa jioni, ikawa siku inaisha, inaanza nyingine. Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa sikiliza, kwa kuwa kwa neno la Bwana, hebu nahitaji, kwa kuwa ninatambua pia kuna Waislamu ndugu zangu, hebu tuitumie Korani nayo katika maneno hayo ituthibitishie kwamba nayo inaeleza vipi katika tukio hili la Mungu kuumba. Tuulize katika sura Al-An'am, yani sura ya 6 aya ya 73, sura ya 6 aya ya 73 ituthibitishie pia kwamba haya Biblia iliyoyataja, je, ndivyo yalivyo na wenzetu wanaamini ya kwamba Mwenyezi Mungu aliumba kwa kutamka tu maneno? 6:73. Sijui kama una uzoefu wa kusoma maneno hayo msomaji wangu, Basi tunaomba utusomee 73.
Anasema aya ya 73 anasema naye ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Ndiyo. Aha. Ndiye huyo Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa haki,
kwa haki, na wakati anaposema
na wakati anaposema, akiliambia jambo kuwa, basi huwa.
kuliambia jambo kuwa, basi huwa.
Bwana asifiwe.
Amina,
Unaona, limepatana na Zaburi na tumesema ye kwa neno la Bwana aliumba, na wenzetu wanafundishwa na mwongozo huu ya kwamba Mungu akitaka jambo litokee huliambia kuwa, kisha linafanyaje?
inakuwa.
Kwa sababu hiyo, kama wewe ni Mkristo au wewe ni Muislamu, unapata wapi ujasiri wa kueleza ya kwamba Mungu aliumba kwa miaka maelfu, wakati kitabu unachokiamini na kukitumia kimeeleza tu ya kwamba Mungu aliumba kwa kutamka kuwa linatokea? Inawezekana ulipokea mapokeo kwa watu ambao walikuwa hawajui vizuri kitabu. Ninakurudisha kwenye vitabu vya Mungu, uwe na uhakika na huyo Mungu unayemwabudu. Na si hiyo tu, inawezekana kuna hata mengine ulikengeushwa. Mikutano hii imekuja na tumeahidini ya kwamba tutatumia kwa uhalali vitabu vya Mwenyezi Mungu ili tuwarudishe katika njia ya kweli. Huenda katika Qur'ani kuna jambo ambalo litashirikiana na Biblia kutuonyesha ukweli wa Mungu, lakini huenda katika Qur'ani kuna jambo ambalo litakuwa halikwenda vizuri, ila kwenye Biblia limeenda vizuri, au kwenye Qur'ani limeenda vizuri, labda kwenye Biblia halikwenda vizuri. Kwa kutumia vitabu hivi vitatuthibitishia ya kwamba mbingu itaingiwa na waaminifu kwa neno la Mwenyezi Mungu, sio kwa waaminifu kwa ajili ya itikadi za madhehebu na dini. Bila shaka unanielewa vizuri kwa hilo. Funika msahafu huo, tuendelee msomaji wangu. Baada ya kuthibitisha maneno hayo, hebu twende sasa kwenye kitabu cha Mwanzo ile aya ya 24 tumalizie, tuone Mungu namna alivyokuwa akiendelea kuumba.
Mstari wa 24
Tunashughulika tuangalie siri ya Mungu muumbaji. Aya ya 24 inasemaje?
anasema Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake.
Ehe. Ndiyo. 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 Ehe. Ndiyo.
Ikawa hivyo.
Asante msomaji, tulia kwanza. Katika aya hii ya 24 inatuambia ilipofika katika siku hiyo ya sita, Mungu akasema nchi izae kiumbe hai kwa jinsi yake. Maana yake viumbe hai, kwa mfano mbuzi, ng'ombe, kondoo, wanyama, hawa wote waliumbwa kwa neno la Mungu, na aliamuru wakaanza kutoka katika ardhi, kama vile alivyoamuru mimea ikaanza kutokea, pa, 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 inachipuka inatokea, mpaka anakuja anaona usiku unaisha, asubuhi unaenda, inapoenda jioni ile ya mwisho anaona kila zoezi limeenda vizuri. Mungu anasema kila kitu ni chema. Kwa hata katika wanyama aliamuru wakaanza kutoka, lakini katika siku hii ya sita, Mwanzo 1 aya ya 26, hakukomea kuumba wanyama kwa kuwaamuru wakatokea katika ardhi. Kuna jambo la ziada alilifanya, na hapa ndipo kuna siri. Msomaji,
Mstari wa 25,
Mwanzo 1:26.
Mwanzo 26 anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu.
Ndiyo. Ehe. Katika siku hii ya sita ambayo aliumba wanyama, Mungu akasema katika miisho ya kuumba ndani ya siku ya sita, na tufanye. Rudia msomaji.
Anasema Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Ehe. Ndiyo, nenda.
kwa sura yetu, wakatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Naomba usikilize vizuri. Katika Isaya ilituambia mimi ni Mungu ndiye niliyeumba vitu vyote. Msomaji wewe baki hapo hapo, mimi nirudi kwenye Isaya. Kuna jambo tuliunganisha hapo katika kile kitabu cha Isaya 45, kuna jambo tuliunganisha hapo. Neno la Bwana linasema katika Isaya 45 imetueleza, maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi, mimi ni Mungu ndiye niliyeiumba dunia na kuifanya. Aliiumba ili ikaliwe na watu. Baada ya kuweka hivyo vyote, ilikuwa ni maandalizi atimize azima yake ya kumuweka mwanadamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kinachoshangaza, kinachofanyaje? Kinachoshangaza, Anapoanza mtekelezo wa kumuumba mwanadamu anatumia neno gumu. Anatumia neno gumu. Anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye. Hivi sentensi hiyo ni ya wingi ya umoja, ya wingi ya umoja,
Moja ya wingi,
na tumfanye ni wingi, si sawa?
ndio
Umoja inasemaje? Na nimfanye. Angekuwa kwenye umoja angesema nimfanye mtu, ila anaposema na tumfanye, mawazoni mwako ieleweke kwamba hii ni sentensi ya wingi. Sasa kama ni sentensi ya wingi, mbona Mwenyezi Mungu amesema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Tutengeneze mazingira hapa kwenye hii sentensi ni ngumu. Hii sentensi ni ngumu. Kumbukumbu la Torati 14 aya ile, Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 4, 6 aya ya 4, msomaji. Mungu anaposema na tumfanye mtu anatumia wingi. Hivi Mungu yuko katika wingi? Na kama sio katika wingi, hii sentensi inatumika kumaanisha nini? Hapa kuna mkanganyiko, ndiyo maana turuhusu neno lituondolee hii changamoto. Kumbukumbu la Torati 6 aya ya 4.
anasema, sikiza,
Ndiyo, sikiza ee Israeli, ndiyo Bwana Mungu wetu ndiye Mungu
Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. mmoja.
Sasa kama Mungu ni mmoja, najaribu kutengeneza mazingira, rudi kitabu cha Mwanzo. Kama Mungu ni mmoja, anapotaka kumuumba mwanadamu, iliwezekanaje akasema na tumfanye? Na ikiwa kuna yeyote aliyeshirikiana naye amekuwa na sifa ya kuumba, ana sifa ya kuabudiwa, na Mungu anasema ni mmoja. Hujaona hapa tayari kuna kitu ambacho kinashughulisha akili eh?
Ndio, ndio
Sasa wenzetu wa Korani nao labda Korani yao itusaidie, yenyewe imesemaje? Hebu naomba sasa tuitazame pia hii Korani 7:11. Nataka tulinganishe vitabu vya Mwenyezi Mungu juu ya huyu Mwenyezi Mungu, tumwabudu Mungu ambaye tuna uhakika naye. 7:11 nayo tuione inatueleza maneno gani? 7:11. Sasa msomaji, wewe utakuwa unashughulika na Biblia itakapohitajika kusoma msahafu huu, mimi nitausoma.
nayo
7:11 inasema Sura Araf, ni sura ya 7 aya 11. Naomba usikilize haya maneno, yanasema: na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura, kisha tukawaambia malaika msujudieni Adamu, na kisha tulikuumbeni tukakutieni sura. Ni wingi, ni umoja?
ni wingi.
Biblia inasema na tumfanye wingi. Kumbe vitabu vyote vimetumia hilo neno. Nataka tufike mahali tuangalie uzuri ili ya kwamba tuondoe mkanganyiko. Kwa nini anasema na tuliumba, tulikuumba tukakutia sura? Na Mwanzo 1:20 zinasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kumbe sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya huyo Mwenyezi Mungu Baba na huyo mwingine aliyemwambia, au hao wengine ambao hatujaambiwa ni nani, lakini kwa kuwa tuna vitabu vitatujulisha. Sema amina.
Amina.
Sasa 781 pia Korani hii hii niongezee jambo jingine, 781 nayo imesema hivi: na katika wale tuliowaumba wako watu wanaoongoza wenzi wao kwa haki na wanafanya uadilifu kwa hiyo haki. Hawakosekani watu hawa ulimwenguni, japokuwa ni wachache.
Katika wale tuliowaumba, bado tunaona ziko nyingi, sitazitumia zote. Ninachokitafuta, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tuliumba, tuliwaumba. Wakati vitabu vinasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kama Mwenyezi Mungu ni mmoja, anatumiaje aya ya wingi? Usiondoke, kuna mambo utaelewa vizuri. Tunazungumzia siri ya Mungu muumbaji. Sasa kwa sababu hiyo, Biblia inasema kitabu kile cha Ufunuo 14 aya ya 7, Ufunuo 14 aya ya 7, neno la Bwana linasema anayestahili kuabudiwa, anayestahili kuabudiwa awe na sifa ya kuumba. Ufunuo 14 aya ya 7.
Ufunuo 14 mstari wa 7.
Ndiyo, ndiyo, mcheni Mungu na kumtukuza.
Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Saa ya hukumu yake Mwenyezi Mungu inakuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
na bahari na chemichemi za maji.
Na hapa tunaposoma Mwanzo na Korani inatuambia aliyezifanya mbingu na nchi ni Mungu, lakini katika kufanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo anatuambia alikuwa anasema na tufanye na tuliumba. Aha, tusogee. Kwa kuwa anayestahili kuabudiwa ni mwenye sifa ya kuumba, na Mungu alipokuwa anaumba alikuwa na anayemwambia na tufanye. Tukiisha kumjua huyo mtu, kumbe anastahili ibada, maana alishiriki kwenye kuumba. Bwana asifiwe.
Amina.
Msomaji, kimbia kitabu cha Wakolosai 1:26. Wakolosai 1:26. Na tufanye mtu tuliowaumba, wakati Mungu anasema ni mmoja tu, mwenye nafsi moja. Hii imekaaje? 1:26, msomaji wa Kolosai.
1:16
Wakolosai 1:26 hadi 28.
anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani.
Ndiyo. Aha, soma vizuri, soma vizuri.
Anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani.
Ndiyo. Wapendwa mnaosikiliza, siri ile iliyofichwa tangu zamani.
Anasema tena, anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani
Ndiyo. Siri ile iliyofichwa tangu zamani
zote na tangu vizazi vyote,
na tangu vizazi vyote.
bali sasa narudia, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Ndiyo. Ndiyo. Sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
ambao Mungu alipenda kuwajulisha
ambao Mungu amependa kuwajulisha siri hiyo.
jinsi ilivyo utajiri na utukufu na siri hii kwa mataifa. Nao,
Msomaji, hebu uniunganishie vizuri sentensi. Tuko kwenye hiyo siri, Wakolosai 1:26.
nitarudia tena, siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
Ndiyo. Sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri na utukufu na siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yetu.
Hiyo siri ni Kristo ndani yetu. Bwana asifiwe.
Amina,
Kumbe hiyo siri iliyofichika, Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Katika wale tuliowaumba kuna siri. Siri hiyo ni Kristo, yule tunayemwamini, yule tunayemtangaza kwamba yeye ndiye alikuwa anaambiwa na tufanye, tuliwaumba. Huyo ni Kristo. Sema amina.
amina,
Tunaanza sasa kuleta siri ambazo wengi mmekuwa hamzielewi. Wengi wamefika mahali wakababaika, si kwa sababu hawakuwa na juhudi ya kusoma, wakati ulikuwa bado. Maana Mungu amesema kwa kuwapenda watu wa Nyakimwe amefunua siri hizi kwetu ili tuzilete wazi kwa mujibu wa vitabu, uamini, umuabudu aliyeumba, yaani Mwenyezi Mungu. Lakini hakuwa peke yake, alisema tuliowaumba, alikuwa na mshirika, huyo ni Kristo. Amina, amina.
amina.
Sasa sikiliza, haujaelewa vizuri. Nenda Injili ya Yohana 1:1. Hii siri ambayo imefichwa kwa muda mrefu ni Kristo. Ndiyo maana hata Kristo alipokuja ulimwenguni, kwa Wayahudi hawakumuelewa, walimchukulia wa kawaida. Hawakujua ya kwamba wanadamu wote waliumbwa kwa mfano wake na sura yake pamoja na baba yake, na sisi ni tumechukuliwa mfano wao. Hivyo hakuwa wa kawaida. Utaelewa vizuri, vitabu vipo ili tufungulie siri hiyo. Yohana 1:1
Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuweko neno,
anasemaje? Sikiliza, wakati Mwanzo 1 aya ya kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Injili ya Yohana 1:1 inatuambia hapo mwanzo kulikuwako nani? Neno.
naye neno alikuwako kwa Mungu,
Naye huyo neno alikuwako kwa Mungu. Ndio maana tumeambiwa ile siri ya tufanye mtu tuliowaumba ni Yesu Kristo. Nenda msomaji.
naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Twende.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu,
Huyo mwanzo alikuwako kwa nani? Kwa Mungu.
kwa Mungu.
Nenda.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Kumbe vitu vyote Mungu alivyovifanya vilifanyika kwa huyo neno. Sema amina.
Amina.
Sikiliza, bado hujaelewa. Kuna leo Wakristo wengine wamechanganywa na Yohana 1:1 hadi 3. Rudia hapo mwanzo, rudia.
Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa kwa Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Sikiliza, Wakristo wengi wakifika hapa wanasema, si unaona huyu neno alikuwako kwa Mungu, huyu neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye huyo huyo neno, neno ndiye huyo huyo Mungu. Inawezekana wewe ulikuwa unaelewa hivyo. Hapo ni X, ni makosa. Aya imesema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa. Sasa hebu tuchukue mfano rahisi. Kama huyo neno alikuwa kwa Mungu, kati ya neno na Mungu nani mwenyeji wa mwingine?
Mwenyezi Mungu.
Kwa kuwa imesema neno alikuwa kwa Mungu, kwa sababu neno alikuwa kwa Mungu na vyote Mungu alivyotaka kuumba akampa huyu ambaye amekuja kwake, ambaye anaye, akamwambia sasa fanya yote, kwa sababu ilikuwa mimi niyafanye. Ndiyo maana huyu neno anaitwa sifa kwamba naye neno alikuwa Mungu, kwa sababu mapenzi ya Mungu, Mungu aliyatimiza kupitia kwa huyu neno. Sema amina.
Amina.
Hebu nikuondoe kwenye wazo linalosema kwamba neno ndiye Mungu yule yule. Hapana, Mungu yupo, neno yupo, ila neno alikuwa kwa Mungu na Mungu akamtumia huyo neno kutimiza mapenzi yake. Lakini usisahau aya imesema Mungu alipokuwa anasema na tufanye, alikuwa anamwambia neno, huyu tunayemfanya mwanadamu tumfanye kwa sura yetu. Kumbe huyu neno ana sura sawa na ya baba yake, yaani Mungu.
Amina.
Inawezekana hujaelewa vizuri, ila utaelewa. Sikiliza kitabu cha Mithali 8:22 kituthibitishie jambo jingine fulani hapa. Mithali 8:22. Wapendwa, Mungu anaposema na tumfanye katika Biblia, katika Korani inaposema katika wale tuliowaumba, hapo kuna siri, na hiyo siri si mwingine ni Yesu Kristo aliye neno. Kauli ya Mungu ndiyo ambayo ilikuwa ni mshirika katika utendaji na Mungu Baba. 8:22 Mithali.
8:22 anasema
Mithali 8:22 nasemaje?
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake.
Tulia. Hii Mithali 8:22, Mithali 8 kwa ujumla inazungumzia mtu anayeitwa hekima. Hebu nenda aya ya 12 kwanza. Mithali 8:12.
Mstari wa 12 anasema hivi, mimi hekima nimefanya werevu kuwa kao langu, natafuta maarifa na busara.
Ndiyo. Mimi hekima. Aha. Nenda aya ya 14.
14 anasema hivi, shauri ni langu na maarifa yaliyo sahihi.
Ehe. Ehe. Tulia hapo. Mimi hekima.
Ukisikia hekima ni jina la Yesu Kristo, ambayo ni jina la taaluma ya mtafiti mbunifu ambaye ndiye injinia na opereta aliyebuni vyote hivi tunavyoviona. Kwa sababu ndiye neno, vyote vilifanyika kwake. Ndiyo maana kwa sababu hiyo ya maarifa ya kubuni na mpangilio unaouona mzuri ulifanywa na yeye, anaitwa hekima, maarifa ya Mungu, busara ya Mungu. Ndiyo sasa anasema aya ya 22.
Aya 22 anasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake. Anathibitisha pale mwanzo Mungu alipoziumba, anathibitisha ile Yohana 1:1, hapo mwanzo kulikuwako neno, na mimi nilikuwa hekima, vyote vilifanyika kwa mimi. Unapoyaona haya ni kazi yangu mimi, hekima, Yesu Kristo. Nenda msomaji.
kabla ya matendo yake ya kale,
Sikiliza, anaongeza jambo, kabla ya matendo yake ya kale Bwana. Maana yake kabla Mungu hajafanya chochote alikuwa naye.
nalitukuka tokea milele tangu awali,
Alitukuka huyu neno tokea milele, tangu awali. Nenda
kabla haijakuwako dunia,
sikiliza hili neno, kabla haijakuwako dunia,
wakati visipokuwapo vilindi nalizaliwa.
kabla havijakuwapo vilindi, na alizaliwa. Neno hili ndilo limeleta ukakasi kwa ndugu zetu Waislamu. Wanasema huyo Mungu wenu wa Kristo anayezaa ni Mungu wa namna gani? Naomba usikilize vizuri. Hekima anasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla hajaiumba dunia, nalitukuka tangia awali, hajaweka makonde, nalizaliwa. Maana yake ni nini? Lugha linalotumika vizuri, neno ni kauli ya Mungu, kalmat Allah, kalmat Allah, neno la Mwenyezi Mungu. Hapo mwanzo Mungu ni mmoja, lakini yeye alitenda kwa kutumia neno lake. Na neno, kwa mfano, ninavyohubiri hapa, ninatoa neno langu, lakini hili neno huwezi ukalishika, huwezi ukaliona, ni kauli inayotoka ndani yangu, na hivyo hii kauli ni sehemu ya mimi mwenyewe. Unanielewa vizuri? Wakati Mungu akiwa mmoja, alikuwa ni yeye na neno lake liko ndani yake.
Amina,
Lakini Mungu alipohitaji kutokeza na kufanya mambo fulani fulani aliyoyakusudia yeye, akasema nitafanya kwa neno langu, nikitamka jambo linakuwa. Lakini ninahitaji hili neno, hebu nilitoe ndani yangu liwe na umbo kama ya kwangu nilivyo na umbo. Wapendwa, Mungu ana umbo.
amina,
Hivyo kwa kuwa Mungu ni mjuzi wa yote, lile neno lake akalitoa ndani yake, likatokea neno lenye umbo, lenye sura na mfanano wa yeye. Bwana asifiwe.
amina.
Hujaelewa vizuri, hujaelewa vizuri. Nenda Waebrania 1 tuthibitishe kwa imeandikwa. Nenda Waebrania 1. Yesu Kristo awali alikuwa ni kauli ndani ya Baba, ndani ya Mwenyezi Mungu. Kauli na mwenye kauli havitengani, lakini Mungu alipokusudia kuumba kwa hekima yake, neno lake alilitoa ndani yake, akalirarua ndani yake, katika kifua chake likawa na umbo sawa na yeye. Waebrania 1:3, msomaji tupe habari.
Waebrania 1:3 anasema, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake.
Ndiyo yeye huyu Bwana Yesu. Sikiliza, hebu anza moja, anza moja.
Moja anasema, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Aha. Ehe. Ehe. Tena kupitia huyo mwanaye aliuumba ulimwengu na vyote tunavyoviona. Maliza.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Kwa kuwa huyo mwanaye ni mung'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
na chapa ya nafsi yake,
Kumbe Mungu Baba ana nafsi yake, hana nafsi zake. Unaanza kuona jambo leo. Kuna watu wanasema Mwenyezi Mungu ana nafsi zake, piga X. Yesu Kristo Ndani yake akawa chapa na mung'ao wa nafsi yake, akawa copyright ya nafsi yake. Haujaelewa vizuri, nenda Wakorintho wa kwanza 4, sogea pale somaji, kimbia pale Wakorintho.
Wa kwanza 4
Wakorintho wa kwanza, ngoja nifike 4 aya ile ya 3.
anasema, lakini kwangu mimi,
Ndio Wakorintho wa pili, nenda wa pili, nenda wa pili, nenda wa pili, 4:3.
anasema, lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Ndio. Sikiliza wapendwa, ikiwa injili yetu na ujumbe wetu haueleweki, umesitirika kwenu mnaotusikiliza,
imesitirika kwa hao wanaopotea.
itakuwa haieleweki, imesitirika kwa wanaopotea. Ehe.
Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini,
Ehe.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Rudia hayo maneno, isiwazukie nuru ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Anasema isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Ehe. Wapendwa, tumewaletea injili hii. Hii ni injili ya utukufu wa Kristo aliye sura yake nani?
Mungu.
Mungu. Na pale mwanzo Mungu alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na Waebrania 1:3 imesema kwa kuwa yeye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Sema amina.
Amina.
Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu na mwanaye Yesu Kristo aliye neno.
Amina.
Na Mwenyezi Mungu hakumzaa mwanaye kama ambavyo unavyojua kuzaa. Maana yake ni kwamba alitokeza ndani ya baba yake kutoka kauli neno, akatokea kuwa neno lenye umbo. Hata katika tafsiri ya kawaida, mwanamke anapozaa mtoto, maana yake yule mtoto ametokea kwa mara ya kwanza kwenye uso wa dunia, lakini alikuwepo ndani ya tumbo la mama kwa kipindi cha miezi 9. Sasa amezaliwa, ametokeza kutoka ndani ya tumbo la mama, amekuja hapa wazi. Anapotumia Yesu alizaliwa kwa baba yake, alitokeza kutoka ndani ya baba yake kuwa neno lisilo na umbo, akatokea kama neno lenye umbo. Sema amina.
Amina.
Mungu ana nafsi, na alipomtokeza mwanaye, yaani Yesu, akawa neno, pia ni chapa ya nafsi ya Mungu, sio chapa ya nafsi za Mungu, ni chapa ya nafsi ya Mungu. Kwa na Yesu akasimama pale, yuko Baba, yuko mwanaye, na Mungu akajivunia, nitafanya vyote kwa mwanangu huyu neno. Sema amina.
Amina.
Hebu tusogee mbele kidogo ili tukaze uelewa. Na kwa sababu hiyo tulisema tutumie na vitabu vingine. Hebu ngoja nione wakati kwanza, ili kusudi mambo yaende vizuri. Basi bado ina dakika kadhaa, ili baadaye nipishe kipindi cha pili. Nahitaji tutumie pia roho ya unabii kama ambavyo tulisoma katika Isaya 8:16 kwamba funga huo ushuhuda ukatie muhuri sheria. Nahitaji nitumie ushuhuda, yani roho ya unabii ithibitishe haya maneno, na kwa wale wenzetu wa Adventista wa Sabato na wengine wanaoenda wakawa na vitabu hivi, kuna kitabu hiki mkononi mwangu kinaitwa Pendo Lisilo Kifani. Naomba mkitafute kama mnacho mkitumie. Nahitaji katika kitabu hiki nisome tu maneno machache katika ile sura ya pili, sura ile ya pili, sura ile ya pili. Msomaji wangu utanisomea tu haya machache, kisha utaenda katika aya ile ya tatu kuanzia hapo. Anza aya ya kwanza. Sura inasemaje?
Sura inasema uumbaji,
Ndiyo, na sura hiyo imejengwa kwenye kitabu gani?
imejengwa katika kitabu cha Mwanzo 1.
Aya, tupe habari.
Anasema Baba na Mwana walianza kazi ile kuu na ya ajabu waliokuwa wameipanga Kuiumba dunia,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo, kwamba Baba na nani?
Baba na Mwana,
Baba na nani?
Baba na Mwana.
Na ndicho hicho ambacho Biblia inatuambia kwamba Baba aliumba vyote kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo aliye neno. Kitabu hiki kinapoungana na Biblia huwezi ukaikataa, maana kimethibitisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Nenda aya ya 3.
Aya ya 3 anasema walipokwisha kuiumba dunia na wanyama juu yake, Baba na Mwana walitekeleza kusudi lao lililopangwa kabla ya kuanguka kwa Shetani, kuwafanya wanadamu kwa mfano wao wenyewe.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Bwana asifiwe.
Amina.
Baba na Mwana walipokwisha kuumba wanyama, wameumba mimea, wametengeneza kila kitu, shabaha yao ilikuwa ni kumuumba mwanadamu ili akae katika hiyo ardhi, afurahie mimea na wanyama vimpatie furaha. Na tendo hilo lilitendwa na Baba na mwanaye. Sema amina.
Amina.
Na huyu Baba ndiye Mungu wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa nani? Wa Ibrahimu, ndiye Mungu wa Isaka, ndiye Mungu wa Yakobo. Hebu tuthibitishe Mwanzo 22, msomaji, funika hiyo Mwanzo 22, tuone huyu Mungu ana nafsi ngapi? Leo kuna fundisho ambalo limewaingiza kwenye giza totoro wa Kristo wengi.
Nimeshafika
Mwanzo 22 umeshafika?
Mwanzo 22
Ndiyo, Mwanzo 22 aya ile ya 16.
aya ya 16.
Ndiyo.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana,
Ehe. Nimeapa kwa nafsi yangu asema Bwana.
kwa kuwa ametenda neno hili,
Soma vizuri, sio ametenda, umetenda.
kwa kuwa umetenda neno hili, wala hakunizuilia mwanao, mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Nitakubariki. Tulia msomaji. Haya maneno ni ya Mwenyezi Mungu, anathibitisha agano kwa Ibrahimu baada ya kumwambia nitolee mwanao wa pekee Isaka katika mlima wa Moria, na Ibrahimu akambeba akaenda. Kabla hajamchinja, Mungu akasema, Ibrahimu, tulia, nimeona imani yako, kwa kuwa hukunizuilia mwanao, nimeapa kwa nafsi yangu. Haijasema kwa nafsi zangu. Hivi unaelewa kitu hicho?
Ndio.
Nimeapa kwa nafsi yangu. Mungu wa Ibrahimu ni Mungu aliyemwapia kwa nafsi yake, sio nafsi zake.
Amina.
Leo kuna fundisho la uongo kwamba kuna Mungu mwenye nafsi tatu. Kama huyu Mungu hata hakumwapia Ibrahimu kwa nafsi zake, ila alisema nimeapa kwa nafsi yangu. Na ndicho kile tumesema Waebrania kwamba Yesu Kristo ni chapa ya nafsi yake baba yake, sio chapa ya nafsi zake baba yake. Fundisho la Mungu mwenye nafsi tatu ni fundisho la uongo. Kama kweli sisi ni Wakristo watoto wa Ibrahimu, Mungu wa Ibrahimu alimwapia kwamba nimeapa kwa nafsi yangu. Je, Mungu wa Isaya? Kimbia Isaya. Je, nabii Isaya, Yeremia, Daudi, labda wao Mungu wao aliwaapia kwa nafsi tatu. Isaya 45.
Isaya
Isaya 45 aya ile ya 15 inatueleza baada ya dhambi kutokea duniani Mungu alifanyaje? Twende msomaji.
anasema, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako.
Ndiyo. Ehe. Rudia. Isaya anasema hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako, sio nafsi zako. Kwa dhambi ilipotokea, mwanadamu hawezi akamuona Mungu nafsi yake akaishi. Ikitokea umemuona unakufa. Mungu ni moto ulao kwa mdhambi. Kwa hata Isaya anasema hakika wewe u Mungu ujifichaye nafsi yako. Hebu nenda nabii Amosi, labda yeye naye anatuletea Mungu mwenye nafsi ngapi? Unajua hapa shetani alishacheza mchezo na watu tuliingizwa kwenye makosa ambayo Mungu akasema saa ikifika, ili asituhukumu kwamba tulikosea, atatufunulia kwanza ukweli wake. Nabii Amosi Sura ile ya 6 aya ya 8.
Amosi 6 mstari wa 8.
Ndiyo,
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
rudia.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
Sio kwa nafsi zake.
Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, asema Bwana.
Nikuulize swali, Mungu unayemwabudu kama ana nafsi tatu na itokee ameapa kwa nafsi moja, nafsi mbili hazijaapa, huyo Mungu amegawanyika, huyo Mungu amefitirika, huyo sio Mungu. Yaani anayeweza akaapa upande mmoja tena robo au theluthi, alafu sehemu nyingine haijashirikishwa, alafu naambiwa huyo ndiye Mungu mmoja. Hivi inaingia akilini kweli? Hebu na imefika saa tuwe na matumizi sahihi ya akili, kwamba neno tulisome vizuri ili tuelewe kinachomaanisha.
Haingii.
Kuna fumbo liliingizwa hapa linawakokota watu kumwabudu shetani bila kujua. Mungu wetu, Mungu wa baba yetu, Mungu wa mitume, Mungu wa manabii ni Mungu mmoja mwenye nafsi moja, na ana mwanaye Yesu Kristo aliye neno, na yeye ni nafsi moja. Huu ndio uungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Labda unaweza ukasema Mungu wa Agano Jipya yeye ana nafsi tatu, Mungu wa Agano labda wa Kale ndio unayosoma, labda twende. Kuna watu wengine ukiwaona kwenye maandiko ya Agano la Kale wanasema hapana, sisi ni wa Agano Jipya, tumtafute Mungu wa Agano Jipya. Nenda kitabu kile Korinto cha Wakorinto, nenda kitabu kile cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza 8 aya ile ya 6. Wakorinto wa kwanza 8 aya ile ya 6.
Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu,
Ndiyo, wafuasi wa Yesu Kristo, mitume wa Agano Jipya, wanathibitisha ya kwamba lakini kwetu sisi Mungu ni wangapi?
ni mmoja tu, ni mmoja tu
Mungu ni wangapi? Hebu endelea kusoma, huyo Mungu tumjue.
aliye Baba.
Kumbe katika wale wanaofundishwa kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kwamba ndio umoja wa nafsi tatu za milele, ni uongo. Agano Jipya linatuambia kwao wao watumishi wa Mungu wa Agano Jipya, Mungu wao ni mmoja tu, naye anaitwa Baba. Sema amina.
Amina.
Huyo ndiye Mungu mmoja, ana nafsi moja, ndiye Mungu wa Ibrahimu. Na ndiyo maana Biblia inasema wale wote wanaotazamia kwenda mbinguni wamejengwa imani yao juu ya msingi wa mitume na manabii. Maana manabii akina Ibrahimu tunaona Mungu aliwaapia kwa nafsi yake, sio nafsi zake. Mitume wanasema na sisi mitume, Mungu wetu ni mmoja tu aliye Baba. Maliza fungu.
Anasema ambaye vitu vyote vimetoka kwake,
Huyu Mungu Baba, vitu vyote vimetoka kwake
nasi tunaishi kwake.
na sisi tunaishi kwake.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo.
Haleluya! Huyu Mungu mmoja aliye Baba ana Bwana mmoja anaitwa Yesu Kristo mwanaye.
Amina.
Ndugu zanguni, huu ndio ukweli. Sasa napohitaji kumalizia, tutaendelea na mwendelezo huu, ni mwanzo. Sikiliza, neno la Mungu linatuambia hivi: haya matatizo ya huyu Mungu mwenye nafsi tatu yalitokea wapi? Yalitokea wapi haya matatizo? Hili fundisho limechimbuka wapi? Ngoja nikuonyeshe. Ninatumia ushuhuda wa roho ya unabii, kitabu mkononi mwangu kinaitwa Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Wazee na Manabii sehemu ya kwanza. Nitumie ushahidi huo katika sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza inayosema kwa nini dhambi iliruhusiwa. Msomaji, naomba utusomee aya ile ya 8 inayosema mtawala mkuu.
Aya 8 anasema
Sikiliza haya maneno.
mtawala mkuu wa ulimwengu hakuwa peke yake katika kazi yake ya ukarimu.
Ndiyo.
Alikuwa na mshirika, mfanyakazi mwenza ambaye angethamini makusudi yake
Ambaye angethamini makusudi. Ndiyo.
na angeshiriki furaha yake katika kuwapatia viumbe furaha.
Ndiyo.
Nenda msomaji.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Kristo ambaye ni neno,
Kristo ambaye ni neno,
mwana pekee wa Mungu, alikuwa mmoja na Baba wa milele.
mwana pekee wa Mungu, alikuwa wawili.
Alikuwa mmoja na Baba wa milele,
Nenda msomaji.
mmoja katika asili,
Mmoja katika asili, katika tabia na katika kusudi.
katika tabia, katika kusudi, nafsi pekee ambaye angeingia katika mashauri na makusudi ya Mungu.
Nafsi pekee ambayo ingeingia katika mashauri na makusudi ya Mungu ilikuwa ni nafsi moja, nayo ni nafsi ya Yesu Kristo. Hivyo ilishiriki katika utekelezaji wa majukumu akiwa na Baba. Kwa zikawa ni nafsi mbili, nafsi ya Mungu Baba na nafsi ya Yesu aliye neno.
Amina.
Hujaelewa vizuri? Hujaelewa vizuri. Sasa kuna kile kitabu kidogo tumalizie katika sura ya pili. Nidondoo kitu kingine kwamba matokeo ya hili jambo liliibuka wapi. Sura ile ya pili, tuanze sura ile ya kwanza, aya ya kwanza.
Anasema uasi ndio sura inasema,
Twende msomaji.
kabla ya uasi wake mbinguni, Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka.
Sikiliza hii jambo. Kabla ya kuasi mbinguni, Lusifa alikuwa malaika yetu. Tuka sura hii imejengwa kwenye kitabu gani?
Imejengwa katika kitabu cha Isaya 14 mstari 12 mpaka 14, Ezekieli 28 mstari 12 mpaka 17
Na Ezekieli ngapi? Hii inaeleza habari za kuanguka kwa Lusifa.
na Ufunuo 12 mstari wa 7 mpaka 9.
Namna haya, tupatie maneno hayo. Kabla ya kuanguka kwake Lusifa,
Anasema kabla ya uasi wake mbinguni,
kabla ya Lusifa hajaasi mbinguni,
Lusifa alikuwa malaika mkuu na aliyetukuka,
alikuwa malaika mkuu aliyetukuka mbinguni, ambaye kwa heshima
ambaye kwa heshima alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu.
alikuwa akimfuatia mwana wa Mungu. Sikiliza vizuri, yaani baada ya Mungu Baba alifuata mwanaye Yesu Kristo. Aliyefuata kwa heshima alikuwa ni Lusifa, akiwa na sifa ya kuwa malaika mkuu mbinguni. Hivyo alikuwa ni watatu kutoka kwa Mungu Baba na alikuwa ni wa pili kutoka kwa Kristo. Mgogoro ulikuja, alianza kuona wivu. Hebu twende msomaji, ulikuwa unasoma wapi?
Sehemu ya kwanza
Ndiyo. Sasa naomba uteremke tu hapo katikati tuone, kwa sababu ya muda tusinukuu mengi. Hebu anzia hapa, umbo lake ndiyo
anasema umbo lake la kimwili lilikuwa kamilifu
lilikuwa kamilifu. Huyu Lusifa
na mwonekano wake ulikuwa adili na wa utukufu.
alikuwa mzuri kabisa, alikuwa na mng'ao wa utukufu.
Nuru ya pekee ilimulika kutoka katika uso wake ikiangaza kumzunguka kwa uangavu na uzuri kuliko ilivyokuwa kwa malaika wengine.
Ndiyo. Unaona sifa ya huyu Lusifa malaika mkuu, alikuwa mtukufu akitoa nuru katika kipaji cha uso wake kuliko malaika wengine, maana yeye ni mkuu wa malaika wote. Nenda.
Lakini Kristo mwana wa Mungu
Lakini Kristo mwana wa Mungu
alikuwa juu ya kusanyiko lote la malaika.
alikuwa juu ya kusanyiko lote, kwa hata Lusifa alikuwa chini yake. Ndio.
Alikuwa pamoja na Baba kabla malaika hawajaumbwa.
Huyu Kristo alikuwa pamoja na Baba kabla malaika hawajaumbwa, hata huyo Lusifa hajaumbwa. Nenda.
Lusifa alimwonea wivu Kristo.
Na hivyo Lusifa alimuonea wivu nani? Kristo. Tukumbuke Lusifa alikuwa nafasi ya ngapi? Ya tatu kutoka kwa Mungu, nafasi ya pili kutoka kwa Kristo. Alimuonea wivu Kristo. Twende.
Na polepole alijitwalia madaraka ambayo alikuwa ni kwa ajili ya Kristo peke yake.
Polepole alianza kutamani nafasi ya Kristo, kwa kuwa maandiko yametuambia hivi, Mungu aliumba vyote kupitia mwanaye Yesu Kristo. Hivyo Yesu Kristo ndiyo ilikuwa ni nafsi pekee iliyoingia katika Mashauri na Baba wakiwa wawili. Hivyo Lusifa akiwa watatu, malaika mkuu alitamani awe nafsi ya tatu ishiriki kwenye kuumba, na kitendo kile Mungu alikataa, anasema wewe ni kiumbe, umeumbwa, lakini huyu Yesu sio kiumbe, yeye ametokea ndani yangu, ni sehemu ya mimi, kama ambavyo Hawa aliumbwa kutoka ndani ya Edeni ya Adamu. Nikukumbushe, Mungu anaposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alikuwa anamaanisha hivi: aliyeumbwa kwanza alikuwa ni Adamu. Baada ya Adamu kuumbwa, akaletewa wanyama awaite majina, hakuona wa kufanana naye. Ndipo akawaza, Mungu akasema huyu mtu ameshaingia mashaka, anaona wanyama wanakuja wawili wawili, yeye ni mmoja. Ndiyo Mungu akamletea usingizi, akachukua ubavu, akawekea nyama, akautengeneza mwanamke, akamleta kwa Adamu. Maana yake ni nini? Hiyo somo ilikuwa ni mfano wa namna ambavyo Yesu Kristo alitoka ndani ya baba yake, kwamba baba yake alikuwa mmoja, neno lake liko ndani yake, kama Adamu alivyokuwa mmoja, lakini ndani yake kuna Hawa. Kilichofanyika ni kumtoa Hawa ndani ya Adamu katika ubavu, kama ambavyo Mungu alivyomtoa Yesu ndani yake kutoka neno. Tumeumbwa kwa mfano wa namna ambavyo Kristo alitoka ndani ya baba yake, na ndivyo hivyo ambavyo mwanamke alitoka katika Adamu. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini wote mwanamke na mwanaume tumebeba sura moja, kama ambavyo Mungu Baba na mwanaye Yesu wote wamebeba sura moja. Sema amina.
Amina.
Hapa kuna siri wengi wamekuwa hawaielewi, wameingizwa kumwabudu Mungu wa utatu. Mungu huyu wa utatu, yule watatu ni nani? Ngoja nimalizie, utamfahamu. Lusifa alipoanzisha ule mgogoro, kukatokea vita mbinguni, nitalipanua kesho kwa upana. Ndipo wakapigana vita malaika wa Yesu Kristo, malaika wa Mungu na malaika wa shetani waliomwamini, lakini shetani na majeshi yake hawakushinda, wakatupwa wakaanguka katika nchi hii. Isaya 12, 14 aya 12 inasema, Lusifa alipotupa chini aliazimu kwamba nitakiinua kiti changu kupita mawingu, lazima nifanane na Mungu, lazima niabudiwe. Hiyo ndio lilikuwa ni lengo la shetani, afanane na Mungu. Ukumbuke ya kwamba ameanza kutafuta nafasi awe kama Mungu, awe nafsi ya tatu mbinguni, amekataliwa, ametupwa chini, kwamba mbinguni uungu una nafsi mbili, ya Baba na mwanaye. Alipotupa chini, alikuja na uongo huu unaosema mbinguni walioumba ni nafsi tatu. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu. Na hilo fundisho likaingizwa ndani ya imani za kidini, limepokelewa na waumini wengi, wanaabudu Mungu mwenye nafsi tatu, Mungu ambaye hatambulishwi na Biblia, Mungu ambaye hata kwa Ibrahimu hakujitambulisha hivyo. Mungu wetu ni mmoja, aliye Baba, ana nafsi moja, ana mwanaye Yesu Kristo ana nafsi moja, zimekuwa mbili. Nafsi ya tatu ilikuwa ni Lusifa, alitamani ashirikishwe, akagomewa, pakatokea uasi. Amekuja kuiingiza hapa duniani, leo anaabudiwa kama Mungu Roho. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, uzima wa Mungu. Hivi wewe na roho yako unaweza ukatenganishwa ukaishi? Roho Mtakatifu ni uzima. Hili somo tutaendelea nalo kesho, lakini hapa nilipofikia nataka nikuonyeshe ya kwamba, nithibitishe kwamba nafsi ya tatu inayoabudiwa makanisani ni Lusifa. Ni Lusifa. Kwa aya zipi? Sikiliza aya mbili, nafunga somo, nitakuwa nimekuweka hapo ili kesho tutaanzia hapo. Mungu Roho ni Lusifa, hii nafsi ya tatu alitamani tangu mbinguni, amepata ibada hiyo hapa duniani. Wakorinto, msomaji, tunaenda aya hizi mbili zithibitishe kwamba Mungu Roho ni Lusifa. Wakorinto sura ile, Wakorinto wa pili sura ile ya 4 aya, anza aya ya kwanza.
Anasema, Wakorintho wa pili 4 mstari wa kwanza anasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, narudia, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii,
Ndiyo, Ndiyo, kwa sababu hiyo kwa kuwa sisi kama mawakili wa siri za Mungu tumekabidhiwa huduma hii ya kufunua huu uongo ulioingizwa.
kwa jinsi tulivyopata rehema,
Kwa jinsi tulivyopata rehema, tunaambiwa tusiregee kufunua hizi siri za uasi,
haturegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika,
lakini lazima tukatae mambo ya aibu yaliyositirika, yaliyofichika ndani ya makanisa, ndani ya imani juu ya Mungu.
wala hatuenendi kwa hila,
Wala hatumeamuliwa tusienende kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu na uongo,
wala tusilichanganye neno la Mungu na uongo. Neno limetuambia Mungu ni mmoja, ana nafsi moja, ana mwanaye aliye neno, ana nafsi moja. Neno likatuambia nafsi ya tatu alikuwa ni Lusifa, alitamani ashirikishwe, akakataliwa, akatupwa chini. Amekuja kudanganya kwamba mbinguni waliumba nafsi tatu, na ukikubali hilo fundisho umemkubali shetani kwa asili chini ya mwavuli au jina ya Mungu Roho. Maliza msomaji.
bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, tukajionyesha kuwa na haki,
Nenda. Tukidhihirisha iliyo kweli andiko kwa andiko, twajionyesha kuwa na haki. Ndiyo
dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
dhamiri za watu wale wanaoamini na kutusikiliza waseme ni kweli, wamesoma maandiko. Nenda.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika,
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, haieleweki kwa haya maneno ambayo yako wazi kwenye maandiko,
imesitirika kwa hao wanaopotea,
jua na kutambua wewe uko kwenye sehemu ya wanaoenda kupotea hakika. Nenda msomaji.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Sikiliza, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii
amepofusha fikira zao wasioamini,
amepofusha fikira zao wasioamini.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo
Kama hii nuru ya utukufu haitakuzukia, ambayo ni utukufu wa Kristo
aliye sura yake Mungu.
ambaye ndiye sura yake Mungu. Kama injili hii haitaeleweka kwako, mtu wa Nyakyusa unayetusikiliza, jua wewe uko miongoni mwa watakaopotea, kwa sababu Mungu wa dunia hii atakuwa amekupofusha fikra, nuru ya utukufu wa Kristo isizuke kwako, usiiamini, usimwabudu muumbaji, yaani Mungu Baba kupitia mwanaye Yesu Kristo. Mungu wa dunia hii ni nani? Sikiliza, naenda kumaliza. Mungu wa dunia hii ni nani anayewatia utata kutoamini ukweli huu wazi? Ni nani? Ni Mungu Roho, ile nafsi ya tatu ambayo munaabudu kwamba ni Mungu mwenye nafsi tatu. Tuthibitishe kwa andiko Waefeso 2. Waefeso 2 kwamba nafsi ile inayoabudiwa kama Mungu Roho ndiye yule Lusifa ambaye amesababisha vizaazaa ndani ya makanisa. Huyo Mungu Roho, watu wanadhani kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndiye Mungu Roho. Hapana, Roho Mtakatifu ni uzima wa Mungu, ni uzima wa Kristo, ni nguvu ya Mungu. Mungu Roho ni kitu kingine. Ni Lusifa aliyetamani awe nafsi ya tatu, ndiye huyo. Ukishaamini Mungu mwenye nafsi tatu, ndani yake kile cha tatu unamwabudu shetani. Waefeso 2, msomaji.
Waefeso 2,
Waefeso 2, ngoja na mimi nifike tutembee pamoja. Waefeso 2 aya ile ya kwanza inasemaje?
Waefeso 2 mstari wa kwanza anasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu,
Hata sisi tulikuwa huko kwenye kifusi cha mafundisho haya ya Mungu wa utatu, lakini nuru ya Kristo aliye sura yake Mungu ilipotufunulia, tukajua kwamba tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu na Yesu Kristo, na ni nafsi mbili, tukaamini. Ndiyo maana tunataka tuwasaidie ndugu zetu kwamba huo sio utatu ambao ulifanya kazi ya uumbaji, badala Huyo watatu ni Lusifa ambaye ni yupi? Maliza aya ya pili.
Ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu
Ndio. Ndio, kumbe ulimwengu una kawaida na kawaida yake inafundisha kwamba Mungu ana nafsi tatu. Hiyo ni kawaida ya ulimwengu huu, imetoka kwa Mungu wa ulimwengu huu ambaye ni Ibilisi na Shetani. Maliza msomaji.
na kumfuata mfalme wa uwezo wa anga,
Kumbe ni kwa kufuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga. Huyo mfalme wa uweza wa anga ni nani?
roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi.
Unaona, huyu mfalme wa ulimwengu ni roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ndiye Mungu wa dunia hii, yani Mungu roho yule anayeitwa nafsi ya tatu ya milele ya uungu, ndiye anayesababisha uasi na watu wasimwabudu Mungu. Ndiyo maana Mungu anasema mcheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji. Na ukikutwa unaabudu Mungu roho, huyo ni Lusifa, saa ya hukumu hutachomoka. Lakini bahati nzuri Mungu anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake siri. Nasi tunaihubiri wazi jioni ya leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hebu maliza Wathesalonike wa pili aya ya 4 tumalize. Makanisa yameingiliwa na fundisho la Mungu wa utatu, na watu tulikuwa waaminifu. Hata mimi nimetumika zaidi ya miaka 20 nikiwa huko, tena ni mhubiri, ninahubiri, na kwa kuwa ni fundisho lilisukwa kwa werevu, usiporuhusu Biblia na Roho wa Mungu akakujalia, umeendelea kutumika. Lakini namshukuru Mungu, alisema lazima haya mambo kabla Yesu hajaja, hawezi kuja mpaka afunuliwe huyo muasi. Hebu naomba usome hiyo aya, maana nimeona ni vizuri kwamba Yesu kilichomkawiza anajua kwa Wapentekoste, kwa Waassemblies, kwa Waadventista wa Sabato kuna watu waaminifu wanafanya ibada kwa uaminifu, ila kwa sababu hawajajua ile nafsi ya tatu kwamba siyo Mungu. Mungu hana nafsi tatu. Neno la Bwana likasema itabidi Yesu achelewe kuja mpaka ainue wajumbe, na hao wajumbe wafunue huu uasi. Wathesalonike wa pili sura ya 2 aya ya kwanza.
Kwenda kitabu kingine.
Wathesalonike wa pili, msomaji, sura ya 2, tuanze aya ya kwanza ili tuwaonyeshe watu namna ambavyo tulikuwa katika makanisa, na wewe ambaye bado uko kwenye hayo makanisa, Mungu hakulaumu kwa kuwa ni mwaminifu kwa kile ulichodhani ni ukweli, ila neno limesema kama Yesu angekuja hujafunuliwa angekuwa ni mkatili, maana hukuyajua. Ndiyo maana akasema hawezi kuja mpaka yafunuliwe, ufanye mageuzi, ukatae huyo Mungu Roho, ubaki na Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo na Roho wao Mtakatifu, uzima wao ambao kila anayeamini wanampatia kila mwaminio, ili amsaidie kutengeneza tabia ya Baba na tabia ya mwanaye. Umefika msomaji?
Nimeshafika.
Aya ya kwanza soma.
Wathesalonike wa pili 2 mstari wa kwanza anasema, basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo
Ndiyo. Basi ndugu, sikiliza vizuri rafiki yangu. Basi ndugu, Mtume Paulo akiwasihi na kuwatia moyo wa Thesalonika anasema tunawasihi kwa habari za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo,
na kukusanyika kwetu mbele zake,
na sisi tutakapokusanyika mbele zake, msifadhaishwe upesi hata mkaacha nia yenu,
kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe
wala msizitushwe kwa roho wala kwa neno.
kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako.
Ndiyo.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza uwe ukengeufu,
Ndiyo. Siku ya Bwana haiji kwanza utokee ukengeufu.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Ukishatokea ukengeufu unaowatoa watu kwenye ukweli halisi, kisha atafunuliwa tena huyo mkengeufu, atawekwa wazi.
mwana wa uharibifu,
Huyo mkengeufu ni yule mwana wa uharibifu,
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake kuu juu ya kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Yule mpingamizi, huyu mpingamizi anainua nafsi yake, anatamani nafsi yake na yenyewe iwe sawa na nafsi ya Baba, iwe sawa na nafsi ya mwanae. Kwa hiyo imejipenyeza. Hebu maliza fungu vizuri, maliza fungu vizuri.
Yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
Ama kuabudiwa. Maliza.
hata yeye mwenyewe huketi katika hekalu la Mungu.
Ngoja nikwambie, kama unaamini kanisa la Wapentekoste ni kanisa la Mungu, hii nafsi mpingamizi ajiinuae imeshaingia, imeingiza nafsi yake ndani ya kanisa hilo. Kama unaamini kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa la Mungu, imeshaingiliwa na huyu mpingamizi, ameingiza nafsi yake, inaabudiwa. Kama unaamini dhehebu lolote la Kikristo, ukitaka kuamini kwamba hii ni sahihi, angalia unafundishwa unaabudu Mungu mwenye nafsi ngapi? Unafundishwa Mungu wa nafsi ngapi? Kama unaambiwa Mungu wa nafsi tatu, wakati maandiko yanasema Mungu mmoja ana nafsi moja, mwanaye ana nafsi moja, nafsi ya tatu alikuwa ni Lusifa, alikataliwa, ndiye mpingamizi, amejiinua hapa duniani, ameketi hata kwenye kanisa la Mungu. Leo wanaabudiwa kama Mungu kupitia nafsi ya tatu. Chomoka mara moja. Neno limesema hawezi kuja Yesu mpaka yafunuliwe, ili usikie, uamini au ukatae, ndipo aje. Kila mtu ahukumiwe kulingana na alivyopokea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa dakika zinazobakia tunahitaji turuhusu kipindi kingine cha mwisho, lakini kipindi kingine cha mwisho niache nimekitengenezea mazingira. Maliza aya ya mwisho wa Efeso, aya ya mwisho wa Efeso sura ile ya 3 aya ya 9. Sikiliza, 3:9 wa Efeso.
Waefeso 3 mstari wa 9 anasema,
Ndiyo.
na kuangaza watu wote wajue habari za madaraka ya siri hiyo ambayo tangu zamani zote ilisitirika katika Mungu aliyeumba vitu vyote,
Sikiliza. Tumetumwa kuja mahali hapa ili tuwaangazie kwa njia ya neno la Kristo, ili watu wajue habari za hiyo siri ambayo ilifichika kwa muda mrefu, ya kwamba uungu una Mungu Baba ana nafsi moja na mwanaye ni Yesu Kristo nafsi moja, na Mungu wa utatu yule watatu ni Ibilisi na Shetani. Ndiye ile siri ya kuasi iweke wazi, watu waikatae, wachague ukweli wa neno la Mungu. Maliza.
aliyeviumba vitu vyote, ili sasa kwa njia ya kanisa
Ili sasa kwa njia ya kanisa
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingine ijulikane.
hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ijulikane na watu wa Nyakimwe, ya kwamba Mungu kwa hekima yake alichagua ulimwengu na vitu vilivyomo viumbwe kwa mwanaye Yesu Kristo, na yeye Baba wakiwa wawili, na mwanaye ni mung'ao wa utukufu wa Baba, na tuliumbwa wanawake na wanaume kwa sura ya Baba na mwanaye. Uungu una Baba na mwanaye peke yake. Kwa njia ya kanisa la kweli liweze kufundisha hii hekima ya kweli, watu wamwamini huyu Yesu, wamwamini huyu Baba, kama ambavyo Ibrahimu aliamini, kama ambavyo mitume waliamini. Wakisha kuamini hivyo, Yesu aje awachukue mbinguni. Wale wasioamini wahukumiwe. Tunawapatia wito, hatuleti maneno, ni ukweli wa siri za Mungu, na jioni ya leo limefunua, na mtumishi wa Mungu anakuja kuendelea kwamba kanisa la kweli limepewa kazi ya kufunua hii hekima na mafundisho ya uongo yaliyojaa kwenye makanisa mengine. Atatuambia maana ya kanisa, makusudi ya kanisa. Jioni ya leo usiondoke. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amina.
Mahali tulipo tupige magoti. Wale ambao mko kwenye biashara, inamisha nyuso zenu, nyenyekeeni kwa Mungu kwa ajili ya kuomba. Wale mlioko mahali fulani, kama ni pazuri unaweza kupiga magoti. Kama bado mazingira sio rafiki sana, wewe nyenyekea kwa Mungu nami nitaomba. Basi tuombe. Kwa kuwa imekupendeza jioni ya leo Mungu wetu kufunua siri hii, Siri ambayo imetuthibitishia ya kwamba wanawake na wanaume tumeumbwa kwa mfano na sura yako Baba na mwanao Yesu Kristo. Asante, jina lako litukuzwe. Kwa muda mrefu tulidanganywa na mafundisho ya uongo. Imekuwepo nafsi nyingine inaitwa Mungu Roho, ya kwamba nayo ni ushirika katika uumbaji. Asante kutujulisha ya kwamba huyo ni Lusifa, roho ile asi. Hivyo wajalie watu wako wenye kimo kwa kusikia ujumbe huu, wajue ya kwamba Yesu amesubiria alete hukumu, ila kwa kuwa watu walikuwa hawajajua, maana hii siri ya kuasi imepenya kwenye makanisa yote. Yesu akasema, nitainua wajumbe watafunua hizi siri, ili kila atakayewapokea na kuamini aokolewe, atakayekataa hukumiwe. Natamani kuwaona waliosikia ujumbe huu, akina mama wakiwa kwenye miwa, wakiwa kwenye biashara zao, wengine wameketi kwenye viti hapa, wengine wako kwenye shughuli zao, wengine majumbani. Natamani Mungu wajalie ujumbe huu wa uamini na wasadiki waseme ni kweli, maana tumesoma maneno yako. Mtumishi wako unapoendelea, tunaomba endelea kutusikizisha sauti yako, mtumie kama ambavyo umenijalia hata kumtumia mimi au hata zaidi ya hapa, ili kufikisha ujumbe wako. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo, amina.